Maudhui yangu ya leo bil munasab, tuko katika mwezi alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa mtu atasema kuna tofauti, wengine wasema si mfungo sita, maadamu atasema hivyo, ikiwa alikuwa labda mtu aje aseme haiwezekani kuwa amezaliwa mfungo sita, lakini ikiwa atasema kuna tofauti, twaheshimu maelezo yake, lakini na yeye atuheshimu si tuliosema ni mfungo sita, na yeye ana haki ule mwezi aonao amzungumze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo ni kuwa wewe hukubali hu mwezi na hukubali aelezewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Mtume ahitaji mwezi. Kuna tukio gani ambalo kwamba la zuri la kheri twaweza kulizungumza kama si Mtume? Nitajieni tukio moja tu zuri halifungamani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitajieni tabia njema moja tu ambayo kwamba ni tabia njema na yapendeza kwa kila mwanadamu ambao haifungamani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumeonelea kwa siku ya leo, kwa kuwa twajua sisi ukipata Ijumaa moja shukuru, tujui tena mpaka lini. Tumeonelea na sisi tutabaruku, tumepata nafasi kama hini, tutabaruku na sisi kuelezea mauqif au namadhij, mifano katika tabia bora sana, katika tabia nzuri sana alokuwa nayo zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake zote zilikuwa ni njema, na ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini tuzungumzie tabia? Kwa sababu mwanadamu hakuumbwa na tabia. Mwanadamu amepewa nafasi ya kuigiza tabia. Na lao ingekuwa mwanadamu ameumbwa na tabia, ingekuwa haifai kumtukana mwenye tabia mbaya, kwa sababu ameumbwa nayo. Wala ingekuwa si sifa kwa mwenye tabia nzuri, kwa sababu ameumbwa nayo. Weupe wako si sifa, ni umeumbwa nayo. Uzuri wako si sifa, umeumbwa nao. Lakini tabia yako ni sifa kwa sababu umejipamba nayo, hukuwa nayo. Kila kiumbe kimeumbwa na tabia. Na ndio wewe ukisafiri, nenda nchi yoyote, mara utasikia usiku ukisema kuna mbu hapa. Umejuaje? Wajua tabia ya mbu ni kuja kulia sauti fulani kwenye nini? Sikio. Sikio si shikio, shikio ni la kushika, sikio ni la kusikia. Kisha waambieni wataka kutufundisha sisi Kiswahili. Kwa nini ukasema kuna mbu? Kwa sababu wajua ndio tabia. Hakuna ati mbu wa Amerika hawalii. Mbu wa Canada hawa. Mbu wote tabia yao ni moja, na wote chakula chao ni damu. Umelala kitandani hakulaliki, utasema kuna kunguni hapa. Huipara kama mwenye upupu, upele, ukuju. Kwa hiyo hayawani wote wetu kuwa paka wa nchi yoyote tabia yake ni ile ile ya kipaka. Tukuwa panya wa nchi yoyote tabia yake ni ile ile ya kipanya. Nyoka wa nchi yoyote tabia yake ni ile ile ya kinyoka, kwa sababu Mungu ashawatengeneza, amewa create tayari wako na tabia. Lakini ila binadamu, na ndio kaona Wasomale wana tabia ya Kisomale, Wabajuni wana tabia ya Kibajuni, Waafrika wana tabia ya Kiafrika, Waswahili wana tabia ya Kiuswahili, Waarabu wana tabia ya Kiuarabu, Wahindi wana tabia ya Kiuhindi, na makabila mengine. Kwa nini? Warithi ile tabia. Huyo angalia hii tabia akasema mimi ni Msomali lazima niwe tabia hii ndio nitaonekana. Mimi ni Mbajuni lazima niwe tabia hii. Mimi ni Mswahili lazima niwe tabia hii. Mimi ni Mdigo lazima niwe tabia hii. Mimi ni Mjaluo lazima hakuzaliwa nayo, ameiiga ile tabia. Hakuna mwanadamu azaliwao na tabia. Sasa kwa kuwa sisi hatukuzaliwa na tabia, Mwenyezi Mungu akataka kutuambia nyinyi ni karatasi nyeupe. Umeona hii karatasi?
Hapa kuna karatasi na maandishi na hapa kuna karatasi haina maandishi. Mimi nikikupa hii yenye maandishi nikakwambia bwana andika, utaniambia haiandikiki tayari itakuwa na nini? Maandiko. Lakini nikikupa hii ndio utaweza kuandika. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ni tuko open, tuko plain, empty, hatuna tabia. Sasa tupate wapi? Ndio akaja akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabia muigizeni huyu. Nyinyi hamuna tabia. Sasa sisi hatuna tabia, tuitukue wapi hiyo tabia? Hakuna anayefaa kuigizwa katika tabia kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna atakayekukosea ikiwa yeye atamuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote atakayekumuigiza ikiwa hakumtaba Bwana Mtume, umekosea kumuigiza mtu kama huyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututaka sisi tumuigize, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, imekuwa ni kwenu nyinyi, ni yenu nyinyi kwa mtume kielelezo, yani kukopi, kuiga, kutaba, uswatun hasana. Lakini suala ni nani mtume atakuwa ndio kielelezo chake? Ni nani ambaye kwamba mtume ataweza kumuigiza mtume sallallahu alaihi wasallam, ataweza kukopi tabia kwake yeye? Mwenyezi Mungu akaelezea, si yoyote, liman kana yarjullah, yule atarajiao kufaulu kwa Mwenyezi Mungu, yule atarajiao kupata radhi za Mwenyezi Mungu, yule atarajiao kufurahika akiwa kwa Mwenyezi Mungu, kwake huwa ni sahali kuigiza tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule atakaye kupata sympathy kwa watu, yule atakaye kupata kick kwa watu, yule atakaye kupata like kwa watu, hamjali Mungu yeye, hamwangalii Mungu ataka nini, hawezi kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atamuigiza fulani na faltan na alan. Yeye kiigizo kwake waimbaji, yeye kiigizo chake watezaji, yeye kiigizo chake man la khalaqa lahum, wasokuwa na tabia wala wasokuwa na murua. Lakini yule ambaye kwamba yeye atarajia mazuri kwa Mola, khalas, uswa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ni'mal uswa, neema ya kuigiza. Ikiwa kuna kapteni bora, ikiwa kuna pilot bora, ikiwa kuna nahodha bora, ikiwa kuna dereva bora, ikiwa kuna mbunifu bora, hakuna kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na cha ajabu, hakuna tabia yake yoyote iliyotajwa ila utaikuta ni laini ya kupendeza wewe mwenyewe kabla kuwapendeza wengine. Lakini liman kana yarjullaha, kingine wal yawmal akhira, hana haja duniani ataitwa nani, hata asijulikane, lakini mimi najua akhera nitakuwa nani. Ni wengi duniani wamejulikana, lakini akhera hawana namba, zero. Lakini kuna watu duniani wako zero, hakuna wajuao, lakini akhera namba zao hazitajiki, hakuna namba za duniani. Sasa mwenye akili ni yule ambaye kwamba angalia, mimi nikifanyacho natarajia nini? Mimi nikifanyacho natarajia wapi? Tulipiga mfano tukasema, mimi hupenda kwenda na mifano. Wewe umeandikwa kazi hapa kwenu, tujalie wewe ni mtu wa Mombasa, kaandikwa kazi Mombasa, kisha ukaambiwa bwana, tutataka kukupa transfer miaka miwili mitatu, uende ukafanye kazi Nairobi, kisha utarudi zako hapa, kisha ukirudi tutakujengea nyumba. Ukasema a, si mimi nenda Nairobi miaka miwili nijengeani nyumba kule kule Nairobi, kisha nikirudi huku nitakodisha, nitakuja Mombasa nikodishe nyumba. Tutakwambia wewe una akili wewe? Maisha ni hapa, taka nyumba ujengewe hapa. Ajabu ya leo, sote hapa twapewa transfer twenda akhera, lakini twajenga hapa. Ukimuuliza mtu kwambia unao nyumba wewe?
Wapi? Hapa. Na huko utaenda kuketiwa? Hakuna kukodisha huko. Ukiwa hukujenga hakuna kukodisha wala bwana, wajua sijapata mahala, angalia siku mbili tatu nitakutafuta agent. Ni hapa hapa. Agent mtafute hapa hapa. Na agent mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa hapa ndio akupe nyumba. Sasa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wewe watarajia nini? Watarajia akhira? Kielelezo ni Mtume. Mwangalie Mtume katika matendo yako. Wa dhakara Allaha kathira, na siku zote anayemuigiza Mtume huwa ana tabia ya kumtaja Mungu sana. Kila jambo humkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu hili lafaa, kwa Mungu hili alikubali, kwa Mungu hili aliridhia. Katika tabia aliyokuwa nazo nzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ni katika tabia njema, pambo zuri, na twaweza kusema ndiyo kiongozi wa tabia. Ni vazi zuri sana mtu akilivaa, ni pambo zuri mtu akijipamba nalo. Innahu khuluqul afwi wasafhi watasamuh, tabia ya kusamehe, tabia ya kusamehe. Hakuna katika mabwana wa tabia kama kusamehe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ni raufur rahim au raufur rahim, ima raufur rahim au raufun, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kusamehe. Na ndipo alipomuelezea tabia yake alionayo, akamwambia tabia hiyo haiwezi kuendamana ila na iwe na tabia hini. Alipomwambia, wanazungumzia wanazuoni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Madina alikuwa na jirani Myahudi. Yule jirani Myahudi hawezi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua jamaa watampa kichapo, lakini akawa yeye yuainuka mapema akikusanya taka akiziweka mlangoni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akajua kwamba huyu ananifanyia mimi namna hii hafanyi kitu. Mtume yuaziondoa akaenda kaziweka mahala panapostahiki, hamwambii lolote. We mbona wafanya hivi? Mbona waniwekea mimi taka? Si kuna mahala pake. Si wajua tena kuna watu akipita akaangalia hakuna mtu akakuwekea mfuko wa taka. Sasa sikiliza, haya yameenea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku yuondoa. Siku hiyo ameinuka hakuna taka. Ah, haiwezekani. Mbona leo kulikoni? Siku ya pili hakuna. Akaenda kwa ule mlango wa Myahudi akagonga. Myahudi akashangaa, nani tena alikuja kwangu? Akamtuma mfanyikazi wake, akamwambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad huyo. Akashangaa, kunani? Bismillah. Akamfungulia. Akamwambia nimekukosa siku mbili, nimesema haiwezekani, lazima ni mgonjwa nije nikuangalie. Myahudi akalia, akapiga shahada. Sema nisamehe, sijui nini, sijui nini, mimi sikujua haki ya jirani. Akamwambia wewe hukujua, lakini mimi naijua. Mimi najua, ndio nilosema aljaru haqu bisaqabihi. Allah Allah jirani walau kana baniani. Yani hata kama hako kwenye dini yako, jirani lazima umpe haki ya jirani, ni haki hata kama si Muislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya, fabima rahmatin minallahi linta lahum, si jingine, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ukawa laini, sahlul manal, rahisi kumfikia, rahisi kumwelezea, rahisi kumshtakia, rahisi kumshauri. Ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, linta lahum. Na natija ya kuwa wewe umekuwa laini, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfallu min hawlik, ungekuwa si laini wewe, ukiona watu hawasikilizani na wewe, Ukiona watu hawana bashasha na wewe, jiangalie katika masala ya rahma, jiangalie katika masala ya ulaini. Kuna watu husalimiwa kwa uoga. Baba, ule usende usipompigia simu fulani mgonjwa, usipompigia simu utakipata chako. La, wafanye watu wa kuheshimu, usifanye watu wa kuogope. Kuna wengine hawaheshimiwi, uogope watu kwa lile zogo alonalo na fujo alonalo na balaa alonalo. Siku moja tu usipomjulia khalas, maneno yake hutoyaweza. Umeshanitupa, umeshanisahau. Hana kumpa mwendani wake nafasi. Miskini pengine ameshughulika, pengine mgonjwa, pengine kadhaa, pengine kadhaa, pengine kadhaa. Yeye tayari yeye utukua zile salbiati, yale mambo ambayo kwamba ni ya kinyume nyume, ndio nadharau siku hizi. Amekuwa na kazi, amekuwa na pesa, amekuwa na hewe, kwa nini usinene miskini ameshughulika, miskini amekuwa mgonjwa, miskini ameghafilika, miskini amebanika? Shetani atakuja hunu upande wa pili. Lamfallu min hawlik. Sasa wewe umepewa rehma, tabia gani wataka uwe nayo? Fa'fu anhum, samehe, samehe. Mtume ambiwa wasamehe. Je, kulitokea mtume ambaye hakusamehewa na mtume? La. Mtume asli alikuwa hatukui mpaka ambiwa wasamehewe. Si mtu msamehe ule ambaye kwamba umehisi huyu amenikosea, ilikuwa hana. Anas bin Malik, hadithi ilikuwa kwenye Bukhari, atuambia nilikuwa na Mtume swalla sallam tukitembea ndiani. Sikiza vizuri. Hey, ni Mtume Muhammad swalla sallam, swalie Mtume. Mimi sizungumzii kiongozi wala hawa vinyozi, nazungumza kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambiwa na Mwenyezi Mungu, fasbir fa innaka biayunina. Mungu amwambia subiri, wewe uko ndani ya mato. Fatana na hawa Mtume Muhammad. Unajua maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hajawahi Mwenyezi Mungu kupenda kiumbe wala hatopenda kama alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas asema anatembea na yeye barabarani, akaja mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kuvaa kishali. Mashallah, sunaini walionayo sana Waarabu na Wasomali kuweka kishali kile, wakija mijini na wao uzitupa. Ni sunna. Mtume alikuwa hakosi chikishali. Asema akaja mtu akamshika kile kishali, nipe deni langu. Maswahaba akawa wakali, mbona wewe wafanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'uhu fa inna li sahibil maqali haqqun, mwateni, anayezungumza ana haki ya kuzungumza, msikilizeni, muulizeni mwanzo, msimhukumu. Asema Anas, kile kishali kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwekundu, mpaka kiliathiri kwenye shingo yake, kikatoa alama kwenye shingo. Yo Mtume alikuwa abyadhun musharrabun bihumra, mweupe, si mweupe pepe, weupe ulioveshwa. Manake kuna watu wengine weupe tafikiri papayuiti, yeye ni mweupe ulioveshwa na wekundu. Asante. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwateni, ana haki ya kudai anachokidai. Na lao Mtume hangeanena maneno kama haya angemalizwa, lakini angalia namna gani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, ndo akaika ule msemo wake maarufu, inna khiyarakum ahsanukum qadaa, mbora wenu ni ule akidaiwa awe hodari kulipa. Wewe wadaiwa kuwa hodari kulipa. Huyu kweli anidai mimi, lakini mimi na yeye deni bado siku tatu, mimi na yeye deni bado siku tatu, sijui tu lipi lilomfanya mpaka akaja kunishika kishali mbele za watu, muulizeni. Akasema mimi Nimemsoma huyu mtume wenu, tabia zake zote mmezipata ziko, lakini kuna tabia moja nimeiona sijaijaribu, kwamba mtu akijidai mjinga mjinga, akifanya mambo ya ujinga mbele yake, yeye huzidi kuwa mpole. Sasa singeweza kumtesti ila mbele za watu. Wajua waweza ukaja ukanitukana mimi nyumbani nikanyamaa, sawa sawa, nini mimi na wewe tu, lakini masala ni unitukane hapa kwenye niketizie kwenye kiti hapa, wewe univunja mimi heshima, wewe unijua. Hapo ndo utamjua mtu. Mtu hajulikani pale ukiwa wewe na yeye tu. Sasa kwenye public mtolee maneno uangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kumuonesha upole yule Myahudi aliokuja kuyafanya yale, akasema na mimi nilikuwa natarajia huyu kama atakasirika nijue huyu mtume feki huyu, hujidaisha tu mbele za watu lakini feki. Lakini kwa kuwa hakukasirika, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Angalia tasamuh namna gani Mtume swalla sallam hakumtukulia huyu bwana. Baada ya kuwayaweza, wajua kumsamehe mtu kuna aina mbili. Sasa wewe ala sabili mithali, mkubwa wa polisi imekuya kwako akakutukana mbele za watu, utabaki Mungu atampa la kumpa, bahati yake. Una lipi la kumfanya? Inua sauti uangalie. Hapo ukanena mmemsamehe. Huna budi umsamehe. Fanya lipi lingine? Utafanya lipi? Masala ni ule watini yako, waweza kumfanya kila kitu umsamehe. Waweza kumuonesha kama wale wasemavyo, aguse tu hapa aone nitakavyomuonesha. Mtume wetu hakuwa namna hiyo. Mtume wetu hakuwa namna hiyo. Angalia katika vita vya Hunain, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya maswahaba kusambaratika, manake vita vya Hunain jamaa walipata mtikiso kisawa sawa. Mkialikwa darasa za sera hamui taamu sera wallahi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum, siku ya Hunaini, vita vya Hunaini, maswahaba walitoka kisawa sawa na walijiandaa kisawa sawa mpaka wakasema lan nughlaba al-yawma an qilla, leo hatuwezi kushindwa kabisa. Wakaona kwamba kushinda ni kujipanga, wakasahau kwamba kule nyuma Mwenyezi Mungu aliwaambia walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mungu aliwanusuru katika vita vya Badri na nyinyi ni madhalilifu, hamuna chochote, lakini mmemtegemea yeye mwenye chochote. Na leo muna kila kitu, mukamsahau yeye, Mungu akawapa kichapo. Wazulzilu, Mwenyezi Mungu aelezea tukio, hata yakula rasulu walladhina ma'ahu mata, walitetemeshwa mpaka wakasema he, kunani jamanini, mbona namna hiyo? Watu walitambarajika kila mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda sehemu kuna mti akaeka upanga juu. Kuna jamaa aitwa Da'thur, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala na upanga uko juu. Hii yaitwa golden chance. Sema khalas, sisi tutakumuua Muhammad, tayari hapo nafasi ni yeye amelala, upanga uko juu, ni kumtinda tu kama kondoo. Akaja akaushopoa, akachukua upanga wa Mtume alivyokuwa jeuri, kushopoa Mtume akashtuka. Da'thur ameushika upanga, Mtume yuko chini, amwambia man yamna'uka minni ya Muhammad, nani aweza kukataza mimi nisifikishe malengo yangu? Lakini angalia, siku zote wenye imani hawababaishwi na matukio. Ukijiona wewe babaika na matukio, ifanyie scanning imani yako. Ikiwa Nabii Allah Musa hakubabaika, atakuwa Mtume Muhammad.
Na Musa hamfikii Mtume Muhammad hata ushri mi'shari katika imani. Angalia Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu atuelezeaje katika Qurani? Falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Nabii Allah Musa alipotoka na mabanu Israila wakaenda mpaka kwenye Red Sea. Alipofika kwenye Red Sea, jamaa bahari mbele, wakizunguka nyuma Firauni na jeshi. He, Musa wewe umetutoa zishindo, hatwendewa. Kama wewe huisi Mombasa, fukuzwa na polisi ukimbilia Likoni. Ukifika pale feri haiko. Waswahili ukwambia mbio za wapi? Za sakafuni. Fika sakafuni sasa, ukirudi haya jamaa ukungojea. Inna la mudrakun. Musa, tushashikwa sisi. Lakini angalia wenye imani. Nabii Allah Musa alisemaje? Ngojani swali tahajjudi, ngojani swali raka mbili. Kalla, qala kalla, haiwezekani, haikubaliki. Haikubaliki vipi bahari hii? Una mbinu gani? Inna ma'iya Rabbi. Ya salam. Mimi na Mungu. Leo Waislamu wafikia mahala akajua hadithi ya Mtume ya kuambia hivi, akababaika, lakini itakuwaje? Itakuwaje? Hakuna itakuwaje. Mtume amesema, amesema. Mwenyezi Mungu amesema, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum. He, jamanini, umeona jeshi hilo lijao kuwaua, fakhshawhum, waogopeni. Mtu uogopeshwa aogope, au fazadahum iman. Mtu uogopeshwa akazidi imani. Waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Natija ikiwa wewe siku zote mategemeo yako kwa Mungu, fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadli. Wallah, hakuna jambo utakalokuliona wewe ni zito ukasema hasbunallah. Wajua maana hasbunallah ni kuitoa faili yako katika mahakama ya duniani ukaipeleka katika mahakama ya akhira. Lakini usijaribu sema ngoja nami niseme hasbunallah. Haisemwi, huaminiwa. Hasbunallah. Angalia natija hapo hapo, fanqalabu bi ni'matin. Na fai wenyewe kwambia litaqibi, baada ya jambo tu. Angalia Nabii Allah Musa alipofika Madiana, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fajaathu idahuma. Hapo hapo kisichana kimesimama, inna abi yad'uka, babangu kuita. Chap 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 chapu, hakuna kuchelewa, lakini kuamini. Tatizo sisi hujaribu. Dathura amwambia Mtume swalla sallam, man yamnauka minni, nani atakuweza kuzuia mimi nisikuue? Mtume hakuzunguka huku wala huku, angalia kuna maswahaba kama Allah, lakini ile Allah yatamkwa na mtu ambaye kwamba aijua maana ya Allah, ajua maana ya utamu wa Allah. Dathura farta'adat faraisa, akaiwatetema kama sijui alipigwa na shoti, upanga ukamwanguka. Mtume akauokota. Haya Dathur, mimi umeniuliza nani atakuzuilia nisikuue, na mimi nakuuliza waman yamnauka minni ya Dathur. Dathur mwanzo alikapata na mshangao, alijuaje kwa mimi naitwa Dathur? Mimi namjua ni Muhammad kwa sababu sote tutampiga vita yeye, lakini yeye mimi ananijua vipi? Kawa ni baba iko. Akamwambia kun khaira akhidhin. Ha? Kun khaira akhidhin. Mimi kweli nilikuwa nataka kufanya unyama, lakini wewe hebu kuwa mtu, hebu kuwa mtu, si Waswahili kuambia namna hiyo. Hela kuwa mtu, mimi sikuwa mtu, lakini wewe huna haja kumwambia. Wallahi yeye ndo khairi ya mtu. Hakuna mtu bora kama yeye. Wallah, hakuna mtu bora wala hatotokea bora kama yeye. Tumswalie Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda zako. Wakati wa Fathi Makka, Makureshi walimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi ndo walosababisha kufa ami yake Abu Talib. Makureshi ndo walosababisha kufa mke wake Nana Khadija. Waliwafanya mpaka wakawa wala majani majani. Mtume swalla sallam amekula majani kama anavyokula mbuzi na kondoo. Jamanini, hii dini si twaichezea, twailia rege. Dini imefika kwa taabu. Mtume amepata taabu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wewe nenda Madina uangalie ile sehemu alikwenda kiabudu. Ikiwa huna imani na shauku ya kutamani kuona athari za Bwana Mtume, hupandi lile jabali, hupandi. Yataka imani ya nguvu ndio uweze kulitatata lile jabali. Na sasa umetengezewa na ndia. Fikiria hapo, hakuna njia yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa akenda sehemu kama ile. Yote ni kutaka kuifikisha hii dini, yote ni kutaka kuisambaza hii dini, yote ni kutaka kutusikitikia sisi ili itufikie hii dini tupate kuwa na yeye. Hana jingine atamanilo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipa. Mungu amemlipa malipo ambayo kwamba hayajaliwa kulipwa mtu. Kule Amerika kuna university kubwa sana. Kuna maprofesa watatu walisilimu. Sikiza kwa makini hapa. Maprofesa wangapi? Watatu. Wa Amerika hataki kutoa hii video. Mpaka sasa wameificha. Kuna watu wajua, alhamdulillah Mungu ametuletea hizi simu, walikuwa wamerekodi kwa simu wakaitoa. Hawa maprofesa wote wamemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameeleza mambo sisi tuliozaliwa katika Uislamu hatujayafikiria mambo kama haya. Kwa sababu wajua sisi Waislamu masikitiko makubwa, hatuna kitu ambacho hatukijui kama Mtume. Ndio tatizo letu. Sijui kwa nini hatutaki kumjua. Sijui kwa nini hatupendi kumjua. Sijui kwa nini hatupendi kuelezewa. Sijui kwa nini hatupendi kumsikilizia. Sikiza haya mambo matatu. Kisha naambia wewe katika umri wako, wewe uliozeeka tena, uliozeeka katika madai ya kumpenda Mtume. Manake ajabu, wampenda lakini hutaki kumsoma. Wapenda hutaki kuijua sera yake. Wampenda hutaki kujua mambo yake. Na wapao nafasi ya kumzungumza Mtume hawamzungumzi itakiwavyo. Mmoja asema, akaambiwa kwa nini wewe umesilimu? Asema hubban li rasulillah, nampenda Mtume. Kwa nini umpende? Asema nimetazama kila mwenye wafuasi, kila ule mtu ambaye ana followers. Wengine walipendwa na wakafuatwa kwa ajili ya cheo au mali. Alipokikosa tu kile cheo alikosa wafuasi. Wewe angalia, kuna baadhi ya nchi zimefanya uchaguzi, kukatoka rais akaingia rais. Ule rais wa kabla alikuwa hakujafanya uchaguzi, ana wafuasi kila mmoja yeye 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 yeye, na kila duka ukiingia picha yake picha yake. Siku tu metolewa ule ameapishwa mwingine, basi unene na kumbukumbu, huyu kipenzi changu, toa tena, na ukitaka sadaka atakupa, na kiwa huitaki hakuna sadaka ataitupa. Ashakosa wafuasi, uko hai. Asema nikiangalia wachezaji michezo yoyote ni wakati pale acheza, akijiuzulu hana tena wafuasi, hakuna tena wafuasi. Umuuliza wewe wampenda player gani katika 1990 1971? Hakuna. Alikuwa hakuna player bora, alikuweko. Wafuasi wake kina nani? Hana. Lakini cha ajabu nikimwangalia huyu Muhammad amekufa miaka 1400 na kwa mwaka mmoja watu hufunga safari wakenda Madina milioni 20, tena kwa kutoa pesa. Tumswalie Mtume. Wewe msikia neno la Mtume hata kubabaika hubabaiki. Swalie Mtume. Milioni 20 hulipa na pesa zao kwenda kumtembelea, na hako hai amekufa. Kasema huyu si mtu wa kawaida. Lakini jamani, niwaambie na kitu kimoja. Kuna watu kutoka hapa wakaenda Madina ya khair, lakini kuna aliyokuwa Madina hutoka kajia watu hapa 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 hapa. Kuna watu waenda kwa mzuru Mtume na kuna watu huzuriwa na Mtume. Hawalali ila lazima wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu aweza kwenda mpaka karibu ya Madina na asende Madina. Usishangae. Wanasu fima yashiquna iyan, watu katika wapendao wana madhhabi tofauti tofauti. Kuna mtu Hawezi kukaa bila kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu mahaba yamewazidi, hawawezi kuishi bila kuzuriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba ya Mwenyezi Mungu atuambiaje? Hum darajatun inda Allah. Watu wana daraja, daraja unaompenda yeye Mtume ndio daraja anaokupenda wewe. Wewe hali yako vipi? Wewe hata ukitajiwa jina lake hubabaiki, wewe hata ukitajiwa jina lake hushtuki, wewe hata ukitajiwa jina lake hupati energy. Na kuna watu bila kusikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatiribiki wala hawafurahiki wala hawapumbai, hawapati pumbao bila kutosikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilomfanya asilimu ni kuwa kila anayependwa atapendwa kwa muda maalumu, akikosa kile alichokuwa nacho hana tena ampendao. Wengine hupendwa kwa senti, akiwa senti akiwa akifilisika khalas, hakuna tena atakayemsalimia. Ndo ule Juha safari moja alipita mbele za watu akawasalimia, salamu alaikum, atoka shamba mchafu mchafu, salamu alaikum, hakuna alomjibu. Akaingia nyumbani akavaa kuvaa vizuri, beba na briefcase, akitoka watu wote wakainuka, salamu alaikum. Juha alizungukia zile nguo, wajibu, hawanisalimii mimi, hukusalimia hizi nguo, manake mimi mmepita hapa hapa mmewasalimia hakunijibu, sasa wao nisalimia mimi, manake ni hizi nguo ndo wamezitambua. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi, miaka 1400 washe watu bado huzidi mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa pili naye akaulizwa, kwa nini umesilimu? Akasema hubban li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nampenda Mtume. Kwa nini ukampenda? Akasema msimamo wake. Sijaona mtu mwenye msimamo mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia msimamo vipi? Sema kijana maskini, kijana hana mwelekeo, kijana hana mke, kijana hana nyumba, kijana hana barobaro. Makureishi walikusanyika wakaja kwa Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Sayyidina Ali, wakamwambia ya Aba Talib, hebu fanya debate, yani fanya negotiate na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hela fanya mazungumzo, mwambie tuna ujumbe tunataka umfikie, mwambie ikiwa huyo Muhammad tatizo lake ni pesa, tutamjalia yeye ndo awe tajiri zaidi kutushinda sote, Waarabu wote, yeye ndo atakuwa multi-billionaire. Ikiwa shida ya kwake yeye ni cheo, ataka sympathy, ataka shuhura, ataka kujulikana, ataka watu wamtambue, basi tutamjalia yeye ndiye anayejulikana zaidi kushinda watu. Lakini haya mambo ya kuabudu Mungu mmoja haya achane nayo. Ikiwa ataka ufalume, tutamjalia yeye ndo mfalume wa Waarabu wote. Ikiwa ataka mke, tutampa kijana bora katika vijana wa Kiarabu awe na mke bora. Ikiwa ataka mali, ikiwa ataka. Wakamtajia zile zitu ambazo kwamba binadamu mara nyingi huzipigania. Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lake alisema, alolnena ni hili: wallahi ya ammu law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari. E ami yangu, licha kunipa hizo, manake sisi Waswahili tukwambia takuteremshia mwezi na jua, si ndio? Mswahili haswa wenye kutongozana hawa, wataka nini? Taka jua nitakupa. Licha jua taa ile huwezi kuniletea. Manake hakuna kitu kama yani waona kitu, hakuna kitu cha thamani kama jua na mwezi. Anambia lau wakanipa jua wakaniwekea mkono wa kulia na mwezi wakaweka mkono wa kushoto, ala an atruka hadha al-amr, niache msimamo nilionao, siwezi kuuacha, hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dina au ahlika dunahu, ila Mwenyezi Mungu adhihirishe hii dini au mimi niangamie, lakini siwezi kubadilisha msimamo. Tumsalie Mtume. Huu msimamo ndo kanifanya mimi nisilimu. Asema leo ni wangapi utamwona adai chama hichi kadhaa, chama hichi kadhaa, akiitwa kuletwa akaambiwa kule ulikuwa utakuwa MP, hapa tutakupa uwaziri, meruka. Sile si chama, kile si kadhaa. Subhanallah. Hoyo tena ni kijinchi cha Kiafrika. Lakini angalia msimamo.
Qul amantu billah thumma istaqim. Haya, tuje mtu wa tatu. Sikia we, ushamsoma mtume ukaona kwamba hakuna mtu mwenye msimamo kama namna hiyo. Wajua waweza kuwa na msimamo lakini ukawa ni ule msimamo wa Juha. Juha siku moja aliulizwa una miaka mingapi? Akasema mimi nina miaka 20. Jamaa wakaketi, baada ya miaka 20 akaulizwa tena, Juha una miaka mingapi? Akasema 20. Sema si watu wa msimamo bwana, hakuna mambo mara 21, mara 20 20 tu. Sasa saa nyingine wewe waweza kuwa msimamo hata ukataka pengine huwezi kupapata. Mathalan, sema mimi kila mara napigania MCA. Sema si watu wa msimamo bwana, hutaki hata aka ubunge nani atakukubalia wewe? Wewe waweza kupata kila kitu, ni wewe tu kukitaka, lakini la, mimi nitaka msimamo. Msimamo, madamu hili ni haki hapa hapa, mimi naweza kupata nitakacho, lakini la, nataka kitakacho Allah jalla jalalu. Huu ndio msimamo. Watatu naye akaulizwa kwa nini umesilimu? Akasema hubban li rasulillah, nampenda mtume. Kwa nini umpende? Asema sijaona akili kama akili ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi akili? Wewe ushawahi kusoma ukaiona akili kama hii? Billahi alayhi. Hebu tuseme ni kweli Waislamu, hili nitakalokuelezea lishawahi kukliki katika akili zetu? Asema kwa miaka 23 mtu hana kompyuta, mtu hana simu, hana kitu cha kuhifadhi, akaweza kuzungumzia vitu vitatu. Azungumzia Qur'ani, azungumzia hadithi al-Qudsi, azungumzia hadithi za kawaida. Hana hata siku moja amefanya mistake akasema oe, ile juzi nilowaambia si Qur'ani bwana, kidogo alikuwa mmechanganyikiwa, ile ni hadithi ya kawaida. Qur'ani ataizungumza kama Qur'ani, hadithi al-Qudsi ataizungumza kama hadithi al-Qudsi, hadithi ya kawaida ataizungumza kama hadithi. Hakuweza kumiksi hata siku moja wala kufanya mistake hata siku moja. Ni akili aina gani hii kama si akili ya utume? Tumswalie mtume. Angalia namna gani wenzetu wanavyomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na angalia namna gani sisi hatumpendi wala hatuulizii wala hatutaki. Weka we darasa ya kumweleza mtume, nani atakuwa? Kwanza darasa hakuna nafasi la Jumamosi na Jumapili. Jumamosi na Jumapili kuna Premier, kuna La Liga, kuna Serie A. Utakwenda kwa mtume, utakwenda kwa Ibilisi. Yalla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi umuhimu wa kusamehe. Tuko katika kuelezea kusamehe. Haya matatu tumeelezea tu ujue namna gani watu wanamsoma mtume. Anatuambia man katama ghaidhan, mwenye kuficha hasira, wa huwa qadirun ala an yunafidhahu, aweza kuidhihirisha kwamba mimi naweza kuonekana nina hasira. Mtu amekuudhi mpaka waweza, yani waweza kumchukulia hatua kwa namna alivyokuudhi, lakini wewe ukaificha ile hasira. Daa Allahu ala ruusi alkhalaiq, ala ruusi alkhalaiqi, Mungu atamuita siku ya Kiyama, utaitwa kwa jina fulani, hanjo. Kwa nini unajua akaitwa? Kwa sababu alistahimili akaficha hasira, kujua kwamba Mwenyezi Mungu ataka walkadhimina alghaidha walafina. Safari moja al-Imam Ali Zain al-Abidin, mjukuu wa Sayyidina Ali, mtoto wa Sayyidina al-Hussein, alipita mahala kwenye nyumba jamaa, wajua wanawake, pita ameshatengeza samaki huko. Sasa yeye si samaki, jivu la moto, jivu mesafisha tano, kitoka amelirusha lote. Alimama Ali Zain al-Abidin na majuba yake na ziemba zake mzima jivu. Mama akatetema. Sasa cha kushangaza, huyu mama alimwona Ali Zain al-Abidin ameinama kusujudu. Wewe umwagiwa jivu usujudu? Akasema mja alikuwa amestahiki atupiwe moto, Mungu akamsikitikia akajalia atupiwe jivu la moto, astahiki kushukuru. Angalia, angalia tabia, angalia tabia. Mimi ni mja nilikuwa nastahiki kurushiwa makaa ya moto, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu akanisikitikia nikatupiwa jivu la moto. Sifai mimi kumshukuru Mungu? Alhamdulillah.
Mungu amenifanyia maslahi. Ile kesi ilikuwa nifungwe miaka 10, nikaambiwa badala kifungo cha ndani kifungo cha nje, badala ya kutiwa motoni utatiwa jivuni. Ni haba si haba. Siku moja mtumishi wake alikuja akamkosea. Huyu mtumishi mwenyewe akahisi mimi nimemkosea, akaja akamwambia, ya Imam, Mwenyezi Mungu atuambia wal kadhimina alghaidha, akasema katamtu ghaidhi, nimeficha hasira na mimi sijadhihirisha. Akamwambia na Mwenyezi Mungu asema wala afina anin nas, na wenye kusamehe watu, akificha zile hasira kisha usamehe. Akamwambia afautu anka, nimekusamehe. Asema na Mwenyezi Mungu asema wallahu yuhibbul muhsinin, akatia mkono mfukoni akamwambia hana shika. Mungu apenda ukisamehe umfanyie na wema, mpe ngampe soda. Akatia mkono mfukoni. Wewe utatoa mkono mfukoni mpe kofi. Angalia watu walivyofahamu, namna gani walifahamu umuhimu wa kusamehe. Wewe leo hatutaki umpe chochote, usimwalike, lakini msamehe. Na hii ndio hali aliyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kufukua ile Ghazwatul Ahzab, wakati wa kufukua lile shimo lile la baada fathi Khaybar, baada kuiftahi Khaybara, Mtume alialikwa chakula. Kuna mwanamke wa Kiyahudi alichukua mbuzi akamtia sumu kali, na alikuwa anajua kwamba Mtume swalla sallam katika nyama ya mbuzi apenda mkono, na ndio Mungu ameijalia ndo nyama tamu. Mbuzi hakuna nyama tamu kama mkono. Mtume alikuwa apenda sana kula mkono wa nyama ya mbuzi. Paja mistake tu, lakini kwa utamu nyama mkono ni tamu zaidi. Na waulizeni wafugaji watawaelezea. Akamtia sumu kisawa sawa. Basi Mtume swalla sallam akachukua baadhi ya masahaba wakenda. Mtume alipokula tu Mwenyezi Mungu akajalia yule mbuzi akamtamsha kwamba mimi nimetiwa sumu. Mtume akamuuliza yule mwanamke, kwa nini umefanya namna hiyo? Akasema ingekuwa ni mfeki wewe ungekula sumu tukastarehe na wewe, lakini maadamu wewe siwapelekeshwa na Mungu, lazima Mungu afanye jambo akujulishe. Mtume akamsamehe. Lakini baada ya kusamehe tu akaambiwa fulani huku, wajua kuna watu wakiingia kwenye kula haraka haraka, kula taratibu wewe, usipende kula mapema. Ni hayo. Alikula mapema akenda na maji. Akamwambia mimi nimekusamehe katika upande wangu, lakini umeua mtu wa watu. Wenyewe akikusamehe sawa, wenyewe akitaka kiswasi ni wewe na wao. Lakini angalia Mtume swalla sallam katika haki yake alifanya nini? Alisamehe. Na si tu kwamba hii ilikuwa ni tabia ya Mtume swalla sallam, hata wale walolelewa na Mtume walikuwa na tabia kama hiyo. Wakati ilipotoka hadithu ifkin, hadithu ifk, hizi saa nazo tamani zisimame. Hadithu ifk ni watu walizungumza kuhusu Nana Aisha mke wa Mtume swalla sallam, baadhi ya wanafiki na hata wasokuwa wanafiki wajua sengine hutiwa romance. Hata wewe ambaye kwamba una imani sengine pia ukaanza lakini kweli, lakini kweli. Na haya hutokea ukisikia bwana jua shekhe fulani ule kadha kadha kadha, kwanzia wewe una imani kisha sasa kwa kweli. Maana kuna wengine imani zao ni imani za juha. Juha siku moja alikuwa ataka kulala kwake, vijana kwa wafanya fujo, akatoka nje akamwambia, nyi vijana mwajua leo Shibu kuna pilau pale, kuna pilau Shibu, kuna pilau, biriani, mandi, utakacho. Mwenye Shibu ameitolea yeo. Vijana wakaondoka. Sasa yeye ule juha ayua hakuna pilau hakuna biriani, lakini ataka wale watoto waondoke apate kufanya nini? Kulala. Wale watoto walipoondoka, ule juha kisha karudi mwenyewe akasema, si kwa kweli kuna pilau, ngoja na mimi nende. Sasa wengine nao imani yao namna hiyo, husikia habari si kwa kweli, yataka uwe na msimamo.
Mmoja katika alozungumzia masala ya Nana Aisha ni bwana mmoja akiitwa Mistah, mtoto wa khalati yake Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Na huyo Mistah ilikuwa ni maskini. Sayyidina Abubakar ndo akawa ndio sponsor. Mnamuita sponsor au dona? Yani ndo mdhamini, yomwangalia chakula, nyumba, kila kitu. Sayyidina Abubakar alipojua kwamba Mistah imefika hadi yuwazungumza kuhusu mke wa Mtume swalla sallam na binti yangu, akakata, sikupi tena. Sikupi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya kumwambia bwana, msifanye namna hiyo. Wale waliokuwa wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yutu ulil qurba. Mwenyezi Mungu akakataza, maadamu wewe watoa kwa ajili ya Mungu, akikukosea usikate kwa ajili ya Mungu, muata atakwenda kuhukumiwa kwa Mungu. Mwisho wa aya Mungu aliuliza, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani wewe ukimsamehe wewe upendi Mungu akusamehe? Wewe una mangapi umefanya? Hili ndio swala. Ala tuhibuna. Sayyidina Bakar aliposomewa na Mtume akasema bala ya Rasulullah, bala, nataka Mungu anisamehe. Akamsamehe Mistah na akarudi. Mtu amtukana, azungumzia kuhusu mke wa Mtume. Mimi na wewe ni nani? Kwa nini tushinde kusamehe? Kwa nini tushindwe kusamehe? Kama kuna jambo ambalo kwamba latakiwa useme huyu alionifanya hayasameheki, fikiria huyu amzungumzia mke wa Mtume, lakini yateremka aya ya kumwambia wewe hutaki Mungu akusamehe? Akasema balaa. Ndugu zangu, muda umekwenda. Faida ya kusamehe, nikupe faida ya kusamehe. Pengine hujui faida ya kusamehe. Imethibiti kitiba, kimatibabu, yani wenye kusamehe ni nadiri kumpata akiwa na sukari hupanda ikishuka. Ni nadiri kumpata na presha hupanda, huwa ina msimamo pia ile. Wajua kule wewe kwamba angalia, subhanallah, utake usitake, kisaikolojia mtu akikuudhi au mtu usompenda yeye waishi vizuri, lakini wewe ukimwona wewe waumia wewe kisaikolojia. Yule usompenda yeye hata hana dhiki, haimtii dhiki kwamba fulani hanipendi, lakini kutia dhiki ni wewe, kwa nini humpendi yeye? Kila ukimwona wasikia. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema qul mutu bighaidhikum, wenye wivu wajinyonge, kufeni na chuki zenu. Maana waumia, kila ukimwona waumia. Hakuna ndia ya kuishi kwa raha kama kuishi wewe usiwe na kinyongo na mtu. Presha haikusumbui, sukari haikusumbui, kadhalika hupati uzee haraka. Leo angalia vijana wanavyozeeka. Vijana huzeeka haraka kwa matukivu. Wewe angalia watoto wadogo wanavyoishi kwa starehe. Nini? Hakuna kijana ukamsikia mimi simpendi fulani, mimi simpendi. Hata kama amepigana kesho muulize. We nani humpendi? Kwa sababu hawaweki. Lakini akishakuwa atakuwa mkubwa huifundisha chuki. Sasa yule ambaye kwamba ana tabia ya kuweka vitu ndani ya moyo, huu moyo haukuwekwa space ya wewe ndio huuwekea, hauna nafasi hiyo. Moyo ataka uhifadhi mazuri tu. Lakini wewe sasa waujaza mabaya, ndipo pale sasa saa zote mara hili mara hili mara. Wallahi wenye maradhi ya chuki waugua maradhi mara mbili, kuwa na chuki, kadhalika yale maradhi yamkosesha furaha, mwili haukunduki, uzee wa haraka, hata kifo cha ghafula. Kadhalika kusamehe huipa nguvu jihazul manaa katika mwili. Kuna kifaa cha kupambana na haya maradhi. Ukisikia wale wenye ukimwi wamekosa kifaa cha kuzuia magonjwa, kuna kifaa cha kuweza kupigana na magonjwa, ule mwenye ukimwi hana hicho. Sasa magonjwa yote saa zote humshambulia. Sasa kile kifaa, kitu ambacho kwamba hukidhoofisha ni stress.
Ni dhiki, ni chuki. Weangalia wale ambao kwamba utasikia ule naye careless, utaona waishi kwa raha, akila hula kisawasawa, hana kitu ndani ya roho yake, nipi kumzuia asile? Kwa hiyo kule kusamehe watakuwa kuna thawabu, ni faida hata kimwili wako. Kwa hiyo uchache, ndugu zangu, tujifundisheni sifa hii aliyokuwa nayo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufanya nini? Ya kusamehe. Namalizia na ujumbe mfupi nataka niutoe.